Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ndio anaingia na anasalimiana na viongozi wa mkoa. Peperusha bendera juu. Naomba brass band tumpokee mama, brass band. Peperusha bendera. Oya, oya, oya. Tuna imani na Samia. Oya, oya, ah. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Ale mwali boneli chaketo kule maleka chajaga Samia le chajaga. Nisikie vigelegele kwa rais wetu wa Jamhuri. Asante ndugu wananchi, naomba tutulie, tumsikilize sasa mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Mwanza amkaribishe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye utaratibu uendelee. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu.
Mwanza oye! Mama Samia oye! Chifu Hangaya oye! Chifu Hangaya oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana mkoa wa Mwanza. Kwa kuwa umefika, tunaomba tuanze kwanza tupate baraka ya sala. Nimkaribishe shehe wa mkoa atupe dua kidogo.
Kwa utukufu wako na uweza wako, hata ukaweza kumsafirisha kwa salama na amani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka huko alikotoka katika makao makuu ya nchi na hatimaye kufika katika mkoa wa Mwanza. Mola wetu umetufundisha ndani ya Qur'ani, kitabu kitakatifu, pale uliposema wa'atul buyuta min abwabiha, mkiingia katika miji muingie kupitia milango yake. Mama Samia leo amevunja rekodi kwa kuingia katika mji wa Mwanza kwa kumtanguliza Mungu. Amekutanguliza wewe Mungu, na tunaamini hii ndiyo milango iliyotukuka ya kimungu. Tunakuomba Mola wetu jalia katika siku zote atakazokuwepo mama yetu, rais wetu mpendwa katika mkoa wa Mwanza, awe katika salama na amani. Tunamwombea yeye, tunaombea msafara wake mzima, tunaiombea kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza ikiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Bwana Amos Makalla ambaye amesimama vizuri. Mwenyezi Mungu mbariki mama yetu katika siku zote atakazokuwa katika mkoa wa Mwanza. Tunakuomba haya kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ibariki nchi yetu, bariki miradi mbalimbali inayoendelea katika nchi yetu, na Mungu utujalie sisi wa Tanzania tuendelee kuwa na umoja na tujenge nchi yetu. Tunaomba uwe pamoja naye sasa na uwe pamoja nasi sote katika ziara hii.
Unapotubariki, tunaomba utujalie mema yote yafanyike kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sisi tuko salama, mkoa uko salama, wananchi hao wana shauku, wakasema wanataka kusikia uwasalimie. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais, huko tunakoenda kuna bodaboda 300 wamezuia barabara na wenyewe wanataka kupokea. Kuna wananchi huko Zero pale CCM wanakusubiri na wamachinga wanakusubiri kwa hamu. Hii inathibitisha wana imani kubwa na wewe, wana imani kubwa na wanapenda kazi zako unazozifanya, na hii inaonyesha ni namna kwamba wewe ni mtu shupavu, hodari, mchapakazi na wananchi hao wanakuamini Mheshimiwa Rais. Hata hayo yaliyokuwa yakitokea, msimamo wako juu ya nchi yetu, juu ya maendeleo yetu, haya ndio majibu kwamba wananchi hawa wana imani kubwa na wewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mengine mengi tutaongea katika ziara, wanachotaka hawa uwasalimie. Karibu sana.
Viongozi wa dini, machifu, siwaone wako wapi? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wananchi. Aya, kazi inaendelea. Tumekuja Mwanza kwenye sherehe zetu zile maarufu za machifu. Sasa kama chifu mkuu sikuwaza kwamba nisije, sikuweza kuwa nisije. Kama chifu mkuu lazima nije. Mwanza ndiko nilikokabidhiwa uchifu na uhangaya. Kwa hiyo tumekuja kwenye maadhimisho yetu ya miaka miwili ya uhangaya, Lakini sherehe zetu zile za Bulabo, sherehe zetu zile za kutunza mila na nini na tamaduni zetu. Kwa ndugu zangu wa Mwanza, nitakuwa nanyi kuanzia leo nimeingia, kesho kutwa nitakagua miradi. Kwa wengi wenu tutakutana kwenye miradi mbalimbali ambapo nitakuwa nazunguka kuangalia wasaidizi wangu wametekeleza kwa kiasi gani miradi ambayo Mwanza tumeileta. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, jioni imeingia na naambiwa wako wengi kule, nilitaka tu niwasalimie, lakini salamu moja kubwa ni kwamba mama huyu ni Mtanzania, atafanya kila analoweza kufanya Tanzania iendelee. Na Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Kwa hiyo ndugu zangu, mama ni Mtanzania, maendeleo yetu ndiyo muhimu. Kila linalofanyika ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo kwa leo nitoe tu salamu hizo. Asanteni sana kwa makaribisho makubwa na washukuru sana. Asante sana. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Haya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemaliza kuongea na wananchi na kuwasalimu. Peperusha bendera, tuimbe wimbo wa Mama Samia. Rais wa Jamhuri.